Wangu, taifa la Sudani ambalo linaendelea na vita kwa taifa lao wameweza kumtishia Bwana William Samoei Ruto kwamba iwapo yeye anajihisi kwamba yeye ni mwanaume aweze kutoa wanajeshi wa taifa la Kenya wapigane na wanajeshi wa Sudani, kwa sababu anaonekana kuwa yeye ni kichwa ngumu zaidi. Sio mimi nimesema hayo, ni Sudani mtazamaji imesema kwamba Ruto anaonekana ni kichwa ngumu, kama anajihisi yeye ni mwanaume aweze kuachilia maafisa wa KDF waweze kupigana hapa nchini na taifa la Sudani. Hey, mtazamaji, karibu kwenye kituo chako nambari 1 niweze kukufafanulia kila kitu ambacho kimeweza kutolewa kutoka Sudani. Na iwapo mambo haya yataendelea hivi, Wakenya ambao wanaishi miji mikubwa mikubwa kama Nairobi, Mombasa, tafadhali wajihatari. Nitakufafanulia. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji, ubonyeze kengele, alafu like video mtazamaji, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu kipindi ambapo tunazi upload, ama pindi tu tunazi upload, wewe unakuwa notified na YouTube automatically. Umeweza kuona? Ukiguzwa mtazamaji, unaweza ukashare watu waweze kujua kama sasa hivi Sudani imeweza kutishia Bwana Ruto, kama yeye anajihisi ni mwanaume aweze kuachilia wanajeshi wake waweze kupigana na Sudani. Hey. Tafadhali na kuomba kipindi ambapo na comment uweze kutupea eneo lako kama wewe upo katika taifa la +254 Kenya. Unaweza ukatuambia mkoa wako ambao unatutizamia kutoka kwa mkoa wako, alafu unaweza ukatuambia kama uko nje ya taifa la Kenya, unaweza ukatuambia ni nchi gani, taifa gani, ili tuweze kuona penye kituo chetu kimeweza kufika. Mtazamaji, iwapo hali ambayo inaendelea upande wa Sudani ambapo wanajeshi wanazidi kupigana na wanajeshi wengine ambao wanajeshi wanapigana na serikali ambayo ipo mamlakani, na unaelewa kipindi cha vita wananchi wanafariki, hakuna biashara ambayo inaendelea. Aya, tukuje investors wanahama, tukuje wananchi wanakufa njaa, hakuna kulima. Iwapo hali ambayo inaendelea Sudani itakuja hapa nchini, Wakenya wengi wataweza kuangamia. Nadhani kwamba kuna kipindi ambapo niliweza kukueleza kwamba Bwana Ruto aliweza kuchaguliwa na muungano wa IGAD kuweza kusimamia masuala ya kuleta amani upande wa Sudani, lakini Sudani ikaweza kukataa kwa sababu wanasema kwamba Ruto ndiye ana sponsor mapigano upande wa Sudani. Sasa hivi baada ya taifa la Sudani kuweza kukataa, wameweza kusema kwamba Bwana Ruto ni kichwa ngumu. Okay, kama anajihisi yeye ni mwanaume aweze kuachilia wanajeshi waweze kupigana na wanajeshi wa Sudani, na iwapo hali hiyo itakuja kutokea hapa nchini, Wakenya wataangamia. Umeweza kuona Wakenya ambao hawana hatia, Wakenya ambao maisha yao yangeokolewa iwapo Bwana Ruto baada ya kukataliwa angekubali amekataliwa, aachane na masuala ya kupewa vyeo nchi za nje ya taifa la Kenya, kipindi ambapo kazi ya nyumbani imeweza kumshinda. Jinsi ambavyo unaona, Sudani Armed Forces General Yasser Ali Atta has dared President William Samoei Ruto to bring the Kenya Defence Forces KDF to fight with his troops in a clear escalation of animosity that has been simmering for months. Umeweza kuona Sudani imeweza kumwambia Ruto, leta wanajeshi wako, tunakungoja tupigane. Kuna kanda ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, sijaipata, lakini tunapata hii kwanza. Wameweza kumwambia kwamba toa wanajeshi wako tupigane nao, hata kama ni kwako tunakuja, watoe. Kama wewe ni mwanaume watoe. Sulikataa kabisa kuachana na masuala ya kuongoza mazungumzo upande wa Sudani. Kumbuka Sudani haijawahi enda mazungumzo ya Bwana Ruto, walikataa kabisa, hawawezi wakahudhuria kwa sababu yeye ndiye anasponsor mapigano upande wa Sudani. Umeweza kusikia mapigano ndio yale ambayo yameanza hapa nchini, upande wa Kisumu watu wanachinjwa kuchinjwa. Umeona mtazamaji? General Ali Atta in a video shared online has mocked Ruto and told him not to tag along East Africa forces who have been conducting a joint operation in the troubled East Democratic Republic of Congo. Umeweza kuona kibadharau, wameweza kuambia Bwana Ruto, hatutaki uweze kutuletea wanajeshi wa muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapana, tunataka wanajeshi wako wa Kenya pekee, ndio utaona kitu ambacho haujawahi ona. Umeweza kuona mtazamaji? Hey, mambo yamechemka. The Al-Atta faction has accused the Kenya president ama the Kenyan president of funding Rapid Support Forces RSF, which has been battling the forces for the control of Khartoum since the collapse of the transitional government. Umeweza kuona wanajeshi wa Sudani wanamtuhumu, wanamkashifu, wanamnyoshea kidole cha lawama Bwana Ruto kwa kuweza kuwapea silaha, kwa kuweza kuwapea pesa, kwa kuweza kuwapea sapoti a Rapid Support Forces, kikosi ambacho kinapigana na wanajeshi wa Sudani. Umeweza kuona tangia mapigano yalipoanza Sudani. Ndio maana wameweza kumwambia Bwana Ruto, kama unajihisi toa majeshi wako tuweze kupigana nao, hata kama ni taifa lako tunakuja. Alafu niambie mtazamaji, wakikuja hapa nchini, je, Wakenya ambao wanaishi Mombasa, Wakenya ambao wanaishi Nairobi, si watafariki, watauawa na mabomu hapa na pale, bunduki? Wale watu hawajali watu. Angalia Khartoum, jinsi ambavyo wananchi ambao wana hatia wanabomolewa na wanajeshi, wanauawa na wanajeshi, na ndio wanasema eti kwamba wanataka wanajeshi wa Kenya, hata kama ni hapa nchini Kenya wakuje kupigana. Bwana Ruto ataona moto, si maandamano, si kutoka Sudani. In fact tena Ruto anataka kwenda Tanzania Jumatano. Tulichagua rais ambaye ni msafiri. Amemaliza kutembea nchini Kenya kwa kila kaunti, hakuna kitu ambacho amefanya, hakuna ushuru ambao amepunguza, hakuna chakula ambacho amepunguza. Jumatano anaelekea Tanzania kwa ziara ya kutembea. Watu walichagua ama Bwana Jose Camargo ule mwenye aliiba kura aliweza kutuwekea president wa Venezuela ambaye ni mtalii. Umeweza kuona mtazamaji, RSF ama ukipenda Rapid Support Forces is headed by Mohamed Hamdani Hemedti Dagalo, who the Yasir unit has accused of being a close ally of the Kenyan president. Umeweza kuona kuna kikosi ambacho kinaongozwa naye Bwana General Al-Atta ambacho kimeweza kumock Bwana Ruto kikimwambia toe wanajeshi wake. Kuna kikosi kingine ambacho Bwana Ruto anapea sapoti ambacho kinaongozwa naye Mohamed Hamdan Dagalo. Umeweza kuona mtazamaji, ambacho kinapigana na serikali ya Khartoum. Umeweza kuona, na serikali ya Khartoum inasema kwamba Ruto ndiye anasponsor mapigano huko. Mapigano ambayo anasponsor hapa nchini, kwa sababu anasponsor wa maafisa wa polisi wanaua watu alafu anawaambia wanafanya kazi njema. Hebu niambie mtazamaji, the state Kenya that supports you RSF and the mercenaries like you with money must also bring its army. Leave the East Africa forces and come with your army to intervene, and we are waiting for you. Aliweza kusema rais wa taifa la ni mkuu wa majeshi. Umeweza kusikia anamwambia kwamba Kenya wanajeshi wa Kenya pamoja na wale wanajeshi ambao Kenya inapea support upande wa Ethiopia, kikundi cha Rapid Support Forces, wote waungane pamoja waende kupigana na Ethiopia, lakini wasichukue nini na Sudani si Ethiopia, na Sudani mtazamaji si Ethiopia. Waachane kabisa na wanajeshi wa Afrika Mashariki. Umeweza kuona, alafu waweze kuwaonyesha cha mtema kuni. SAF rejected Ruto. Umeweza kuona mtazamaji, SAF rejected Ruto as the mediator of the ongoing conflict after he was appointed by Intergovernmental Authority on Development IGAD instead of SAF has called for the South Sudanese President Salva Kiir Mayardit to head the mediation team. Sudani iliweza kukataa Bwana Ruto, wakasema kwa sababu wewe ndio unadhamini mapigano, hatukutaki. So tunataka rais wa South Sudan ambaye ni Salva Kiir aweze kutuunganisha. Umeweza kuona, wewe baki kwa nchi yako ya Kenya, shughulika na mambo yako. The general in his address also protested the presence of an East Africa forces tasked with protecting civilians and aid workers in Khartoum as the war drags on. Ametoka kwa Kenya sasa ameelekea kwa wanajeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, anawaambia kwamba hamuhitajiki Sudan kuleta amani, wacha sisi tupigane. The Sudanese military rulers have also pointed fingers at an unnamed Gulf country for supporting the Rapid Support Forces. General Alata noted that the army's ultimate goal was to preserve a united Sudan free from the Janjaweed menace. Umeweza kuona mtazamaji, hiyo ni habari kutoka Sudani ambayo ameweza kuambia Ruto, kama wewe ni mwanaume, tuletee wanajeshi wako tupigane nao. So umekataa kabisa kujiondoa kwenye ile kukuwa mediator wa kuweza kutuelewanisha kati ya hizi pande mbili ambazo tunapigana nazo. Okay, basi kama umekataa, tuletee wanajeshi wako tupigane nao. Kama hutaki, tunakuja Kenya. Hebu niambie sasa mtazamaji, wananchi ambao ni wa Kenya wenye hawana hatia kwa sababu ya Ruto kutosikia, alafu wale wanajeshi wakuje kushambulia hapa nchini, jinsi ambavyo wanaendelea kubomb upande wa Khartoum, Sudan. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya taifa hili la Sudan kuweza kumtishia Bwana Ruto kwamba aweze kujitokeza waweze kupigana nao. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba yeye ndiye anadhamini mapigano upande wa Sudani. Umeweza kunielewa mtazamaji? Sijui unanielewa mtazamaji. Raundi hii nakuambia left, right, south, north, center, Ruto ameweza kubanwa. Taifa la Kenya sasa hivi hatutaki manyanyaso, maandamano yamekita kambi. In fact Jumatano ni maandamano, atakuwa anaelekea Tanzania tena. So atakuwa anatoka hapa nchini aende Tanzania, maandamano yaendelee. Haya, tukuje nani hayuko Kenya unajua. Huyu Mr. Moshere Rigathi Gachagua hayuko Kenya, alielekea upande wa Rome. So Rome nadhani atarudi Alhamisi. Alielekea Rome na Ruto naye anaenda Tanzania. So Wednesday hakuna mtu, sijui ni nani atakuja kukaa president. As I think huyu speaker wa National Assembly ndiye atakuja kuact kama president. Umeweza kuona? So hatujui Wednesday venye kutaenda. Umeweza kuona mtazamaji? Anyway, tuachane na mambo ya Wednesday kwa sababu Wednesday tunaiongojea tuweze kuelekea barabarani na masufuria na vijiko kwa sababu hamna unga. Tuweze kusikiliza kile ambacho baba ameweza kusema. Maoni yako ni yepi baada ya Sudani kuweza kumock Bwana Ruto wakimwambia kwamba waweze kutoa wanajeshi wake waweze kupigana nao? Toa mchango wako wa maoni na rejea mingi zaidi.